A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi tayyibin at-tahirin wa man istamsaka bihadihi ila yaumiddin, amma ba'd. Bishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kufa Islam, kwanza kabisa tunabudi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma kiongozi wa umma mtukufu wa daraja Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tunamshukuru Allah kutuwezesha tena leo hii baada ya kuwa tumesimama kwa muda fulani kwenye vikao hivi vitukufu, vikao ambavyo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala vina thamani kubwa sana, ingawa pengine kwenye mtazamo na macho ya wanadamu vinaonekana pengine ni vikao ambavyo havina umuhimu kivile, lakini mbele ya Allah vina thamani kubwa sana. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kikao chetu hichi kiwe katika mizani ya khairati siku ya Kiyama. Darsa yetu kabla ya kusimama, tulipokuwa tumeingia katika darasa za mwezi wa Ramadhani, tulikuwa tumeanza, hatukufika mbali sana kuhusiana na mambo ya ndoa. Hiyo ikaonelea yawezekana pengine wengi tumeshasahau sahau yale, basi ule mlango wetu wa ndoa tuanze tu mwanzoni ili tuendelee nao kwa utaratibu. Tutaona kama mwanzoni kutembea kwa spidi kidogo au kutembea tu kawaida vile ambavyo tunaweza tukatembea ili tuweze kupata faida nyingi. Maudhui hii, kwa maana mlango huu wa ndoa, hii ni maudhui ambayo muhimu sana. Wanawachuoni wa fiqhi wametunga vitabu vingi wakiizungumzia hii ndoa, wakiweka wazi zile hukumu zake, lakini pia wakiweka wazi hata malengo yake na athari za zile ya ndoa, kwa sababu ni jambo ambalo limethibiti kisheria, kwa maana limo ndani ya Qur'an, ndani ya sunna za Mtume na hata ijma, kwa maana ya makubaliano ya wana wachuoni. Aya zipo nyingi ndani ya Qur'an zinazozungumzia ndoa. Moja ya aya hizo ni aya ya 3 ya Suratun Nisa ambayo inasema fankihu ma taba lakum minan nisa, oeni wale wanawake waliokuwa wazuri kwenu mnaowapenda wazuri. Aya ikaendelea wawili wawili, watatu watatu, wanne. Sisi tulipataka hapa kwamba fankihu ma taba lakum minan nisa ni amri ya kuoa, oeni. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pia naye amehimiza katika hadithi zaidi ya moja kuhusiana na mambo ya nini? Ya kuoa. Moja ya hadithi ni ile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo ni maarufu sana kwa Waislamu, ya maashara shabab. Unaona ilivyokuwa maarufu, ukisema tu kila mtu anamalizia ya maashara shabab man istataa minkum albaata Falyatazawwaj. Enyi vijana, kongamano la vijana, kundi la vijana. Wanazungumza vijana, sio kwamba wazee hawatakiwi kuoa, lakini inawezekana wazee, mara nyingi wazee wanakuwa tayari wanawake wameshaoa yani. Kwa hiyo enyi vijana, manistataa minkumul baata falyatazawwaj, yoyote yule ambaye mwenye uwezo miongoni mwenu basi aoe. Yule mwenye uwezo aoe. Hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja na faida chache za kuoa. Moja akasema fa innahu aghaddu lilbasar, ndoa inamfanya mtu jicho lake lipate utulivu, moyo wake upate utulivu. Yani atafumba macho, sio atafumba macho atakuwa anatembea barabarani kafumba macho hivi haoni mbele ili agongwe na gari au pikipiki. Maana yake macho yake atakuwa hayahangaiki hangaiki, kwa sababu anajua akiona tu amechanganywa, napiga simu tunakuja, si yuko nyumbani kwa anapiga simu nafanya nakuja, huku barabarani kushakuwa shida huku, nakuja. Lakini pia ahsanu lilfarj, linahifadhi utupu, kwa maana huyu mtu anakuwa sio kila sehemu anafungua fungua zipu yake, anajua ziko maeneo maalum kwa wake zake, ndiko ambapo kule anapokuwa anakwenda na kufungua au na kufanya hayo mambo yake. Kwa hiyo inamfanya mtu huyu apate utulivu, anapata utulivu wa nafsi yake, lakini hata mwili wake unapata utulivu. Yangu ndoa ina faida nyingi na maslahi mengi sana. Ndoa ina faida nyingi na ina maslahi mengi sana. Yawezekana pengine hapa tukisema tuulizane, kwa nini unaoa? Kwa nini unaolewa? Yawezekana pengine majibu, pengine kwa mwanaume ukimuuliza kwa nini unaoa, yawezekana majibu yake atasema, ah, bwana, mambo ya kupika pika bwana, kupika sio kazi, kazi kuosha vyombo eh? Unajua tena mimi umri unakwenda nitashindwa kuitwa baba. Kwa hiyo wengi sana tunajua maslahi na hikma za ndoa zimeishia sana hapa hapa, kwamba mtu apikiwe, akimaliza kupikiwa afuliwe, akienda ndani akastarehe, apate na watoto, yameendelea yameisha. Lakini ndoa kuna faida nyingi sana. Tutaziangalia chache kati ya hizo nyingi. Najua hata na wewe nikikwambia hebu tupe faida mbili tatu za ndoa au maslahi ya ndoa, yawezekana na wewe pia ukafanya nini, ukayataja. Moja ya faida za ndoa au maslahi ya ndoa tunasema ni baqau an-nasli al-bashari, yani kubakia kile kizazi cha wanadamu. Yani ili wanadamu wabakie waendelee kuwepo duniani lazima wafanye nini? Waoane, wazaane. Kupitia ndoa ndo watu watafanya nini? Wakizaana, kile kizazi kitakachobakia, na kizazi hiki pia itakuwa takthiru wa adadil muslimin, idadi ya Waislamu itaongezeka. Yani kupitia ndoa idadi ya Waislamu itaongezeka. Lakini watu hawa pia idadi yao wakati inaongezeka kwa kupitia mtindo wa ndoa au mlango wa ndoa, basi ighatatul kufari biinjabil mujahidina fi sabilillah, hapo wale maadui wa Uislamu wanapata hasira, wanakuwa na chuki zinazidi. Kwa nini? Kwa sababu wanaona kundi la kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu linaongezeka. Lakini kila mtu anaona tu akipata mtoto sio shida, maana mtu siku hizi imekuwa mtu anaweza, bwana, umeshaolewa? Hapana. Umeshaoa? Hapana. Una watoto wangapi? Unaona maswali, una watoto wangapi? Haujaoa, hujaolewa, watoto unawapataje? Kwa hiyo maana yake ni kwamba ile nguvu ya maadui wa Uislamu ya kutaka kizazi kinachopatikana kisiwe kile kizazi kilichofuata misingi ya kisheria kiwe kingi, kwa sababu wanajua kile hawa watu tayari watakuwa ile dini kwao kwenye uzito itakuwa haina uzito mkubwa kwenye nafsi zao. Kwa hiyo huyu kazaa, huyu amezaa, huyu amezaa, ndio hivyo. Hata akizaa na asiyekuwa Muislamu baadaye, sasa utafanya nini sasa? Na ndio ushazaa naye, utafanya nini sasa? Ushazaa naye, utafanya nini sasa? Lakini kumbuka, kupitia ndoa ndio wanaongezeka, yani kundi la kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia miongoni mwa faida za ndoa ni ifafu lfuruji wa ihsanuha, ni watu kuweza kuzilinda tupu zao, wanazilinda na wanazichunga na wanazikinga tupu zao, sehemu zao za siri, wasije wakafanya starehe almuharram, starehe ambayo iliyoharamishwa, starehe ambayo yufsidu almujtamaati albashariya, inaharibu kabisa ile jamii ya wanadamu. Kuzini au zinaa ni kitu ambacho kinaharibu sana jamii ya wanadamu, haribu. Lakini hiyo hiyo utakuta inapambwa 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 mpaka watu waone kama vile ni jambo la nini, la kawaida. Lakini wakati huo huo anapotaka kuona kama ni jambo la kawaida, kuna baadhi ya sehemu huwa mtu wanafurahia na sehemu nyingine mtu anafanya nini? Anakasirika kwa sababu ya zinaa. Mfano, baadhi ya jamii au baadhi ya watu, baadhi ya familia, mtoto wao wa kiume akatokea amefanya uzinifu, akampa ujauzito binti fulani huko pembeni. Baadhi ya familia huwa zinafanya nini? Zinafurahia, zinaona kwamba kumbe kijana wetu kalelewa vizuri bwana. Wanasemaga sasa lugha za pwani kule, akuangukiwa na kitovu bwana, yaani anasumbua sumbua mtaani. Anafurahi, pengine baadhi ya wazazi wanafurahi kwa sababu kuona kijana wao, mtoto wao wa kiume yuko vizuri, hatuna shida bwana, yuko vizuri bwana. Kila siku akisimama mbele utakuta tu matumbo yametangulia ndani, wao wako nje. Lakini huyo huyo anayefurahia huyu, kinyume chake anakuwa mkali kwelikweli. Yaani sasa binti yake sasa ndo anarudi ndani na ana tumbo sasa, anakuwa mkali pengine na kumfukuza. Lakini huyu huyu amefurahia mtoto wake wa kiume kuharibu nje, alivyoharibiwa binti yake, yeye mwenyewe anafanya nini? Anakasirika. Kwa hiyo miongoni mwa faida ni watu kuweza au kwa maana kuweza kuzilinda tupu zao, wasije wakaingia kwenye starehe zilizoharamishwa, starehe ambazo zinakuja kuharibu jamii ya wanadamu. Lakini pia miongoni mwa faida, qiyamu zauji ala almar'ati birriayati walinfaq, anatakiwa mwanaume ndio aweze kupata yale majukumu ya kusimamia ulezi, lakini pia vile vile matumizi. Mwanaume aweze kupata ile nguvu, nafasi ya kusimamia ulezi na matumizi. Tunajua kila mmoja anasema arrijalu qawwamuna ala nisa, si ndio? Arrijalu qawwamuna ala nisa. Kila mwanaume akisomewa aya hii huwa anafurahi, wanaume ndio wasimamizi wa wanawake. Lakini unamjua rajul? Rajul unamjua? Lugha kwa kwenye Qur'ani neno rijal sio mwanaume wa nini tunaita maumbile. Rijal ni mwanaume au wanaume wenye sifa ya kutekeleza majukumu yao, ndio anaitwa rajul. Mwenye sifa ya kutekeleza nini? Majukumu yake, ndio anaitwa rajul. Na sio tu aya hii ya arrijalu qawwamuna ala nisa, ziko aya na nyingine ambazo Mwenyezi Mungu anawasifia wale ambao wanatekeleza majukumu yao vizuri, anawaambia nini? Rijalun la tulhihim tijaratun wala bayun. Unaona, yani wao ni wanaume ambao wao biashara na kuuza na nini haiziwashughulishi wakaacha kuna nini kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana hata mwanamke akifanya shughuli za shuruba shuruba tu ngumu ngumu, huwa mtaani anaitwa, anaambiwa kama nani? Kama mwanaume kabadilika maumbile? Hapana, kwa sababu kuna shughuli anazisimamia kisawasawa. Kwa hiyo tunaposema rijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ni wasimamizi kwa wanawake, maana yake ni kwamba wale wanaume ambao waliotekeleza au wanaosimamia vizuri majukumu yao. Haya tutakuja kuyazungumza sana Kule tutakapofika kwenye haki za mke kwa mume na haki za mume kwa mke, tutakuja tuyaeleze vizuri haya. Kwa hiyo usimamizi huo unakuwaje? Lakini pia vile vile miongoni mwa faida za ndoa, husulu sakani wal uns, kupatikana utulivu, kupatikana utulivu, mapenzi kati ya hawa wanandoa wawili, kupatikana utulivu, mapenzi kati ya hawa wanandoa wawili. Kwa kweli utulivu upo kwenye ndoa, utulivu upo kwenye ndoa. Nje ya ndoa hakuna utulivu. Yaani kuwa na wanawake utakaokuwa nao, kuwa na wanaume atakaokuwa nao, kama sio mume wake wa ndoa, huyo mwanaume wake hakuna utulivu, kwa sababu kila mmoja atafanya, akiambiwa kitu ambacho kwake hakina maslahi atamwambia unanipangia pangia hivyo mimi mkeo, unanipangia pangia hivyo mimi wewe, kwani mume wangu? Sawa. Kwa nini? Kwa sababu anaona kwake yeye hakina nini, hakina maslahi, hakiwezi kumtuliza. Ila kukiwa na nani ndio unaweza kusema huku bwana hakuna utulivu kama kule. Kwa sababu gani? Kwa sababu kile ulichokifanya wewe unajiona tu umenani, kumbe lakini unaliwa tu. Kule hakuna utulivu. Utulivu upo kwenye ndoa, na haya Allah subhanahu wa ta'ala ameyathibitisha ndani ya Qur'ani. Ukiangalia Suratul Rum aya ya 21, Allah amelithibitisha hili la utulivu kwenye ndoa. Ukiangalia Suratul A'raf aya 179, 89, 189, Allah pia amelithibitisha hili, kwa maana kwenye ndoa miongoni mwa malengo yake upatikane utulivu. A'raf 189 Mungu anasema huwallazi khalaqakum min nafsin wahida, Allah ndiye ambaye amekuumbeni nyinyi kutokana na nafsi moja, wajaala minha zawjaha, na akajalia kutoka kwa hiyo nafsi akajalia nani? Apatikane mke wake. Tunafahamu ile asili ya alivyoumbwa mwanadamu, kwa maana Adam na Hawa. Kwa nini apatikane mke wake? Liyaskuna ilaiha, ili apate utulivu, ili apate utulivu. Lakini ukiangalia Rum 21, Mwenyezi Mungu napo anasema wa min ayatihi, hii ndio aya maarufu, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, miongoni mwa alama na dalili za kumjua Allah au uwepo wa Allah ni kuwaumbieni kutokana na nyinyi kuwaumbieni wake. Wajaala bainakum litaskunu ilaiha, ili mupate utulivu kwa hao wake. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na akajalia kati yenu mapenzi na huruma. Lakini sisi tunapopataka hapa liyaskunu ilaiha, ili wapate utulivu, litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu. Kwa unakuta ndoa miongoni mwa faida zake inaleta utulivu. Sasa hivi utulivu hakuna, sababu watu wengi unakuta ndoa hawaipendi, na mara nyingi unakuta mbona kwenye ndoa kwenyewe lakini hakuna utulivu nako, kwa nini? Yawezekana watu wameingia kwenye ndoa bila ya kuelewa kwa nini wanaingia kwenye ndoa. Anaoa ili kwa sababu umri unaenda, asije akazeeka bila ya kuoa, bila ya kuolewa. Anaoa mwingine anaolewa kwa sababu tu lengo lake, wanasema wenyewe akaangalie mkato wa chumba, mwingine sio akatoe mkosi, sawa. Yaani kwenye historia yake naye kwenye CV yake ile akiandika iwepo naye kwamba alioa au aliolewa. Sio lengo akaishi kwenye ndoa, akatoe tu ile. Kwa hiyo ndio maana unakuta hizo ndoa nyingi mara nyingine zinakuwa hazina utulivu kwa sababu yale malengo hayafikii. Haina maana kwamba wanaojua haya na wakaenda kwa malengo hayo hakuna mitihani. Mitihani ipo. Idha ahabba Allahu al-abda ibtalah, Mwenyezi Mungu akimpenda mja wake huwa anampa mtihani. Yaani ile sisi tunavyoishi sisi maisha ya kibinadamu, mtu unayempenda huwa unamfanyia vitu vinavyomfurahisha. Mwenyezi Mungu akikupenda kiukweli kweli, anakupa vitu ambavyo baadhi ya nyakati wewe vinakukera, lakini ndiye ndo anakupenda. Oa, unaona sasa mimi nianze kuoa niweke ndani sijui moja mbili tatu, mara sijui imetokea hivi mara vile, lakini yote haya tunasema ndoa ndani yake inapatikana mapenzi. Lakini pia vile vile miongoni mwa faida ya ndoa, Hifdhul ansab, kuhifadhi ukoo. Kuhifadhi ukoo. Ndugu yangu, mtoto aliyepatikana ndani ya ndoa ndiye ambaye anayechukua ukoo wa nani? Wa baba yake. Na tunafahamu kila mtu kabila na ukoo anachukulia kwa nani? Kwa baba yake. Sasa kwa mujibu wa sheria ya Uislamu, kwa maana yule ambaye anayepatikana nje ya ndoa habebi ule ubini wa baba yake. Kwa hiyo kwa kuwa habebi, maana yake ile anakuwa tu wa fulani, watu tunamuita fulani, la kumbe kisheria sio yeye, sio. Imefikia kwa sababu watu tumekaa mbali sana, mpaka inafikia mtu pengine huyo huyo wa nje ya ndoa, mpaka inafikia muda pengine hata kwenye mirathi anafanya nini? Anarithishwa kwamba yeye na yeye ni mtoto wake huyu bwana. Kwa hiyo ile hifdhu al-ansab, kulinda zile koo zile familia zile, kuzilinda, tunazipoteza kwa sababu ya watu kuto kuingia kwenye ndoa. Kwa hiyo ndoa miongoni mwa faida zake ni kuweza kuilinda au kuzilinda zile familia. Lakini pia vile vile miongoni mwa faida za ndoa, atarafu bibani adam bibani insani, ni kumnyanyua mwanadamu. Mwanadamu ananyanyuliwa kwa maana heshima yake kutofautishwa yeye na nani? Na wanyama wengine. Heshima ya mwanadamu kupitia ndoa inaongezeka, na hii inamfanya yeye atofautiane na wanyama wengine. Shawahi kusikia mbuzi na mbuzi pale leo wameitwa, kaitwa walii wa mbuzi, ana mbuzi anaenda kuwafungisha ndoa. Sijui labda wengine, mimi umri wangu mdogo, wapo huwa wenye umri mkubwa huko, kwamba kuna siku mbuzi zimekusanyika au kuku hapale, zina kuku zinapiga kelele nini, alafu wakasema mbona zinapiga kelele? Wanafurahia kuna ndoa pale, kuku wanaoana. Sijui kama hivyo. Zaidi zaidi akasema pengine pale inawezekana kuna mbwa pale anataka kuchukua vitoto vifaranga vyake, ndio maana anapiga kelele. Sasa lakini kwa binadamu utakuta tu mkusanyiko wamekusanyika, ukisikia vigelegele unajua hapo tayari watu wanaoana. Ukisikia vilio unajua hapo watu tayari mwingine ameshatutoka kiroho. Sasa kwa hiyo unakuta au kimwili, katutoka kimwili au kiroho. Kuna mtaalamu pale wa Kiswahili anasema katutoka. Kwa hiyo unakuta kwamba tunasema ile heshima ya mwanadamu inanyanyuka na kutofautiana na wanyama wengine kwa sababu ya ndoa. Maana yake ni kwamba yule ambaye anayefanya tu uzinifu ovyo ovyo, thamani yake inakuwa iko chini kuliko hata mnyama mwingine. Nini? Kwa sababu wanyama wengine ndivyo walivyoumbiwa maumbile yao, lakini wanadamu wao wamewekewa ndoa. Kwa hiyo anavyoikataa ile ndoa na kujiingiza kwenye mambo ya uzinifu, maana yake amejishusha, ile thamani yake ameishusha, amekuwa chini kuliko afadhali hata wanyama wengine ambao ukimtoa binadamu. Kwa hiyo miongoni mwa faida za ndoa na maslahi yake ni kuweza kumfanya mwanadamu awe juu, kutofautisha na wanyama wengine. Na faida nyingine nyingi na maslahi yanayopatikana kwenye ndoa za kisheria ambayo inayosimama kwenye kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Nimezitaja hizi chache, lakini zipo nyingi, zipo nyingi. Lakini tunaposema ndoa nini? Tunazungumzia aqdun shar'iyyun yaqtadi hillu au hilla istimta'i kulli min az-zawjayn bil akhar. Ni akdi ya kisheria, kwa maana ni kitu cha kufunga, tunasema ni kama vile mkataba wa kisheria, mkataba ambao unapelekea kila mmoja katika wale wawili kupata uhalali wa kustarehe na mwenzake. Ni mkataba wa kisheria unaopelekea kila mmoja kati ya wale wawili kuweza kupata ruhusa ya kustarehe na mwenzake, starehe ambayo wanapoifanya wanapata na thawabu.
Na ndoa, starehe ya ndoa sio tu ile tendo la ndoa, bali na mengine mengi. Kuna mazungumzo, watu watataniana, watu watafanya hivi, mambo mengi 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 tu ambayo yanapatikana kwenye ndoa, ili ndoa iweze kuenda vizuri na kukaa vizuri. Kwa maana miongoni mwa riwaya za hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, istahlaltum furujahunna bikalimatillah, mmepata uhalali wa kuzitumia tupu zao kwa kupitia neno la Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunapozungumzia ndoa, tunazungumzia ndoa iwe ya kisheria, kwa maana ya watu wawili, mwanamke na mwanaume. Sio watu wawili tu waliokubaliana kuishi pamoja, watu wawili ambao ni mwanamke na mwanaume. Kuna wale sasa hivi wanapozungumzia ndoa wanasema ni makubaliano ya watu wawili ya kuishi pamoja. Ukiifunga tu hivi makubaliano ya watu wawili kuishi pamoja, ndio wanaweza kaishi mwanamke kwa mwanamke, mwanaume kwa mwanaume. Yaani watu wakafanya ushoga, wengine wakafanya usagaji kwa maana ya hiyo, kwa sababu tu. Lakini tunapozungumzia sheria ni mkataba wa kuishi watu wawili ambao ni mke na mume, lakini huo pia unakwenda kwa kufuata taratibu na kanuni zilizowekwa na sheria ya Uislamu, kwa maana zilizomo ndani ya Qur'ani na ndani ya hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana miongoni mwa mikataba ambayo Allah mwenyewe ameita mzito ni ndoa. Wa akhadhna minkum mithaqan ghalidha, mmechukua kutoka kwao mithaqan ghalidha, ahadi nzito. Kwa hiyo unapooa fahamu kwamba an-nikah mithaqun baina zawjain, ni mithaqun ghalidhun baina zawjain. Ndoa ni ahadi nzito ambayo watu wanayokuwa nayo kati ya wale wanandoa wawili. Kwa hiyo basi, kwa kuwa ahadi ile wameiweka, ni lazima kwa hawa wanandoa wawili kila mmoja ahakikishe anasimamia majukumu yake kwa mujibu wa sheria inavyotaka. Kila mmoja anasimamia majukumu yake kwa sheria au kwa mujibu wa sheria inavyotaka. Ukiangalia aya ya kwanza Suratul Maida, Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu aufu bil uqudi, enyi mlioamini tekelezeni ile mikataba mliowekeana, zile ahadi mlizowekeana tekelezeni. Wanandoa na watarajiwa, tunakuja nayo haya ili tuweze kupata faida na tuijue ndoa ni nini. Kama tulishaingia, basi yale ambayo pengine yako mbali kidogo na sisi tuweze kuyajua, tuweze kuwa nayo, tuweze kurekebisha kwenye ndoa zetu. Na wale ambao bado hawajaingia, basi wakiingia waingie wakiwa ala basira, wana ujuzi tunaingia kwenye jambo gani na uzito wake ni nini. Yaani asiingie tu kwenye ndoa kwa sababu maumbile yake tu peke yake ndio yamemsukuma basi. Hapana, aingie kwenye ndoa akiwa anajua kwa nini anakwenda kufanya jambo hilo. Naam, miongoni mwa hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam tulizozisoma, tulisema man istataa minkumul baa, yule ambaye mwenye uwezo. Tunapozungumzia uwezo, tunazungumzia uwezo ule wa kisheria, kwa maana mtu awe na uwezo wa kumlisha mke wake, awe na uwezo wa kumvalisha na sehemu ya kuishi. Sio unaoa hata chumba huna, yaani chumba chenyewe unakaa tu kwa rafiki yako, alafu unasema mimi naenda kuoa bwana. Sasa huyo mkeo utamweka wapi? Au unakuwa umeolea chumba kizima? Kwa hiyo tunapozungumzia yale ya ule uwezo wa kisheria, tunazungumzia ule uwezo wa kisheria. Ama hukumu ya ndoa, ndoa hukumu yake ni nini kwa kisheria? Sio tunajua tukisema hukumu ya ndoa ni, hatujui hukumu ya ndoa ni, ndoa ni nini? Sunna. Ndio hili tunalifahamu, na ni kweli ndoa ni sunna ambayo iliyopendezwa na mkazo. Lakini je, ndoa ni sunna kwa kila mtu? Yaani kila mtu ndoa kwake ni sunna? Jawabu hapana. Ukiangalia ndoa kwa utaratibu wa kisheria ilivyokuja, watu wale kwenye na kila kundi linakuwa na hukumu yake. Kwenye kuiendea ndoa, watu wapo kwenye makundi matano, na kila kundi lina hukumu yake, au tunasema kwamba watu kwenye hukumu ya ndoa wako aina tano. Kuna wale ambao ndoa kwao ni wajibu, sio sunna, kwao ni wajibu, lazima mtu aoe. Kuna wale ambao ndoa kwao ni sunna. Kuna wale ambao ndoa kwao halali, yani anaweza akaifanya. Kuna wale ambao ndoa kwao ni haramu. Kuna wale ambao ndoa kwao ni karaha, ni katika vitu vinavyochukiza, karaha. Kwa unaweza kuona hawa watu kwenye kuiendea ndoa wanakuwa katika makundi matano. Kuna wale ambao kwao ni wajibu, kuna wale ambao kwao ni sunna, kuna wale ambao kwao ni mubah, kwa maana ni halali, inafaa waoe. Kuna wale ambao kwao kuoa ni karaha, na kuna wale ambao kwao kuoa ni haramu. Kwa hiyo sio kila mtu kuoa ni sunna. Kuna wengine kuoa ni nini? Ni haramu, na kuna wengine kuoa ni wajibu. Ni yupi kwake kuoa ni wajibu? Yaani lazima aoe. Kuoa au ndoa itakuwa ni wajibu, mtu lazima aoe. Ala man yakhafu ala nafsihi zina idha taraka, ni wajibu aoe yule ambaye anahofia, anajihofia yeye mwenyewe kwamba lazima atafanya uzinifu asipooa. Uwezo anao, mwili na mali anao, na anajua kwamba hapa mimi nisipooa kwa mwili wangu namna ulivyo, yani lazima nitaingia kwenye uzinifu, nitazini tu ili nipate akili itulie kidogo, lazima nizini. Kwa hiyo ikifikia hapo, mtu akiwa yeye mwenyewe ndani ya nafsi yake anajijua hivyo, huyu tunamwambia ndoa kwake ni wajibu, lazima aoe. Ndio maana baadhi ya wanaochuoni wakubwa kama Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na wengine wakaitanguliza ndoa mara nyingine kuliko hata hija. Kwa mfano Ibn Taymiyyah anasema in ihtaja al-insanu ila nikah wa khafa al-anata bitarkihi qaddamahu ala al-hajji al-wajib, ikiwa mtu anahitaji kuoa na akahofia akiacha kuoa anaweza akafanya uzinifu, basi ataanza kuoa kuliko hata ile hija ya wajibu. Kwanza aanze kuoa kabla ya pengine hata kuhiji, kama uwezo wowote mbili anao. Kwa nini? Kwa sababu anajua akichelewa anaweza akaingia kwenye nini? Kwenye uzinifu. Wengine wanasema kwake kuoa itakuwa ni bora kuliko hija ya sunna, kwa maana ile hija mtu ambaye kisha hiji mara ya kwanza na kwenda tena mara ya pili, au swala za sunna au saumu za sunna. Kwa hiyo unaona namna gani ndoa ilivyokuwa ya wajibu kwa yule ambaye anayekuwa ana uwezo wa kimwili na kifedha, halafu au mwili na kimali, halafu baada ya hapo anahofia atakuja kuingia katika uzinifu. Na watu wameenda mbali, wanasema hapa hakuna tofauti kati ya ambaye mwenye uwezo au uwezo wake mdogo. Ikifikia hivyo basi watu huyu mtu amwangalie vizuri, kwa sababu miongoni mwa hikma za Allah subhanahu wa ta'ala kwenye ndoa, alipokuwa anawazungumzia wale ambao hali zao za maisha sio nzuri sana, alisema hivi: in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlihi, kama hawa watu watakuwa ni mafakiri, watakuwa maskini, kwa kuingia kwenye ndoa, yughnihimullahu min fadlihi, Mwenyezi Mungu atafanya nini? Atawaboreshea maisha yao kwa fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiingia kilillahi, Allah atakutengenezea au atakuwekea matokeo. Fanya sababu, uwe na sababu, Allah subhanahu wa ta'ala mengine atakuja atayaleta. Kwa hiyo pengine mara nyingine tunahofia sana kuoa, kwa sababu pengine mtu anasema mimi uwezo sina.
Yule anayesema hana uwezo wa kuoa anasema sina uwezo, lakini ana kimada anamhudumia A to Z, kuanzia makazi mpaka malazi mpaka mavazi. Au pengine anasema sina uwezo wa kuoa mimi bwana, kuoa bado. Kuna mwanamke anaishi nayo nyumbani kwake. Sasa tunauliza uwezo gani huo? Umevuta kabisa, umeweka nyumbani, halafu unasema sina uwezo. Au wengine mara nyingine kama katika jamii za sasa, mwanamke anamchukua mwanaume anaishi naye, kaamba kuolewa, sema ah, bwana bado sijapata. Mbona unaishi nayo tayari na unamhudumia? Sijapata, sijapata bado bwana, mimi nataka tu niwe singomaza mama tu, niwe mlezi mmoja tu, yani mtoto awe na mama tu, baba achane nayo. Kwa hiyo tunaona kwamba kuoa ni wajibu kwa yule ambaye atakayekuwa ana uwezo akawa anahofia ataingia kwenye uzinifu. Kundi la pili tunasema kuoa kwake itakuwa ni sunna, ni yule ambaye uwezo anao, matamanio anayo, lakini adamul khawfi minazina, yani yeye hana hofu kusema kwamba anaweza akazini kwa kutokuoa. Anasema kwamba mimi uwezo wa kujizuia ninao, naye nguvu ya kuzuia mwili wangu na nafsi yangu na matamanio yale yanayotokea, uwezo huo ninao, sitoingia kwenye uzinifu. Huyo tunasema hukumu yake kwenye kuoa ni nini? Ni sunna. Anayo matamanio, anayo uwezo, lakini anaweza kujizuia asiingie kwenye uzinifu. Kama inakuwa ndoa ni karaha, kwa maana inachukiza, au mtu anaweza akaoa, kwa maana anaweza akaoa, ni yule ambaye ma adamil shahwati wal maili ilaihi, ni yule ambaye matamanio yake yako mbali kabisa na wala hana kabisa zile kuegemea, kwa maana ile kuvutiwa na anapiga mambo ya wanawake. Yani yeye anaona tu yupo yupo tu anajionea onea, kama vile pengine mtu ambaye umri wake umeenda sana, mtu mkubwa, au pengine yule ambaye tunasema inini, yule ambaye hawezi kufanya tendo la ndoa. Na wengine wanasema huyu tunasema pia ni haramu, lakini huyu kwa maana ya namna hii, maanake kama akiwa hajiwezi kabisa kufanya na umri wake bado mdogo, lakini hawezi kabisa kufanya, bora anavyooa amwambie kabisa yule anayemuoa, ili akija pale anayeolewa ajue kabisa naenda pale kuolewa, lakini kuna baadhi ya mambo pale siwezi kufanya nini, siwezi kuyapata. Kwa hiyo kama atachagua kuoa bibi, kibibi, kimzee nini, atajua yeye. Kwa hiyo hii ni hali kwa maana ya tatu na ya nne, kwa maana anaweza ikawa ni halali au ikawa ni karaha, ni yule ambaye matamanio yake ni machache au hana matamanio na wala nafsi yake haivutiwi kabisa na mambo ya wanawake, yani hana matamanio, hajiwezi, kama yule ambaye hawezi kufanya tendo la ndoa ama yule ambaye hawezi, au kwa maana ni mtu mzima. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtu kama huyu akioa, mara nyingine mwanamke anaweza akaolewa, lakini akakosa yale malengo, kwa nini nimeolewa, yale malengo ya starehe na kuweza kuidhibiti tupu yake isije ikaingia kwenye mambo ya haramu. Kwa hiyo tunasema akioa katika namna kama hii anakuwa kama vile yadhuru biha au yudhiru biha, anambana yule mwanamke, anakuwa anambana, anamwekea hali fulani ambazo zinamfanya yeye asiweze kuwa katika hali zilizokuwa nzuri. Na aina ya tano ya watu kwenye ndoa au kuiendea ndoa, tumesema ni yule ambaye ndoa kwake ni haramu. Ndoa kwake ni haramu. Huyu ni yule ambaye wanasema mara nyingine akiwa katika miji ambayo ya kikafiri, wakafiri ambao wanaupiga vita Uislamu A to Z, yeye amekwenda tu pale. Sasa pengine akioa wanaweza wale wakaja pengine wakamfanyia ubakaji mke wake, wakafanyia watoto wakakosa malezi yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo anahofia kwamba hata akioa anaweza akafanyiwa mengi tu dhidi ya mke wake na watu kizazi chake pengine. Kwa hiyo huyu tunasema aweze kunani. Tunasema huyu kwake inaweza ikawa kuoa ni nini? Ni haramu, kwa sababu mazingira aliyokuwepo sio mazingira mazuri. Mazingira aliyokuwepo sio mazingira mazuri. Lakini pia tumeona hapa baadhi ya malengo, lakini pia tumeona makundi ya watu kwenye kuiendea ndoa.
Sasa inasuniwa na ni vizuri mwanaume anapotaka kuoa basi atafute mwanamke adayina, mwanamke mwenye dini, mwenye kujizuia. Na asili anayekuwa na dini na kujizuia huwa anakuwa ndio mzuri, sio tu ule uzuri wa sura, bali anakuwa ni mzuri yule ambaye mwenye dini. Hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu anasema kwamba hakika ya Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, tunkahul mar'atu li arba'in, mwanamke anaolewa kwa sifa nne, kwa mambo manne. Mwanamke anaolewa kwa mambo manne au kwa sifa nne. Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati anazitaja hizi nne, akaanza na ya kwanza akasema limaliha, kwa sababu ya mali yake. Yaani akiwa na mali anaweza akaolewa, kwa sababu mtu akaenda kuoa kwa sababu pale kuna nini? Kuna mali. Ya pili akasema lijamaliha, kwa uzuri wake. Alihasabiha, kwa nini? Kwa ule ukoo wake, familia yake ile. Kwa hiyo aangalie familia, ye familia ikiwa nzuri, basi mwanamke huyu ana sifa za kufanya nini? Za kuolewa kwa kulingana na ile familia yake. Baadhi ya wazee zamani utasikia unaenda nini? Unaenda kuoa, nenda kaoe kwenye familia ambazo kuna mahakimu. Sio mahakimu wako kule mahakamani wameajiriwa na serikali, maana yake kwenye familia kuna watu wanaweza kuongea vizuri kwenye mambo ya ndoa. Wao hawataki mambo ya ubabaishaji. Anayekosea anaambiwa kweli, awe mtoto wao au awe mtoto wa mwenzao. Sifa ya tatu Mtume akaisema lijamaliha, kwa uzuri wao, yani uzuri wa mwanamke, ule uzuri wake wa maumbile. Na sifa ya nne akasema walidiniha, na dini yake. Ameanza mali, ikaja ukoo, uzuri na dini. Dini unaweza kukuta ndio iko mwisho. Lakini baada ya kutaja sifa hizi Mtume sallallahu alayhi wasallam akatoa maelekezo. Sisi tunafahamu mtu anaweza akaongea maneno akasema vitu fulani, alafu mtu anatoa nini sasa? Maelekezo kwamba ufanyeje. Kwa jamani, mtaa wetu una uchafu, sijui una kitu gani, una kitu gani, una kitu gani, sawa. Sasa baadaye sasa anaanza kutoa njia tufanye nini ili tuweze kudhibiti. Jamani, kwanza kabisa kila mtu awe na shimo, si kila mtu kwanza awe na choo. Sasa hapa tunasema amezungumzia vile vile, lakini mwisho sasa anatoa nini? Maelekezo. Kwa hiyo na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametaja sifa zile nne kwa mwanamke, kwa maana mali yake, ukoo wake, uzuri wake na dini yake. Lakini baada ya hapo akatoa maelekezo akasema, fadhfar bidhati dini taribat yadaka, mchague mwanamke mwenye dini, mchague mwanamke mwenye dini, mikono yako itakuwa salama. Ukichagua mwenye dini utakuwa salama, lakini ukimchagua tu mwenye mali dini hana, hutokuwa salama. Mzuri wa maumbile dini hana, hutokuwa salama. Ukoo wake mzuri lakini dini hamna, hutokuwa salama. Ili upate salama lazima utafute mwanamke mwenye nini? Mwenye dini. Leo pengine na wanawake wenyewe nao au wanaume wenyewe nao leo wamekuwa hawaangalii mwanamke mwenye dini. Leo vijana sasa hivi wamekuwa wameanza kuharibikiwa. Vijana wengi, kila kijana anataka kuoa, anataka kutafuta mwanamke ambaye anajua pale nikifika pale, na lugha wanatumia kabisa, nikifika pale bwana, pale kitoka tu pale nitakuwa nahudumiwa mimi, sio yeye, sio namhudumia yeye, mimi ndo nitakuwa nahudumiwa. Lakini kumbuka kule kwenye rijalu kule kawamuna, ukiwa unahudumiwa utakuwa huna kauli. Yaani wewe kile unachokitaka, mke wangu nipe basi 200,000 nikanunue simu. Hivi ukimwambia huyo haya usiende leo kufanyeje, sio atakusikiliza? Hawezi kusikiliza. Lakini ukimchagua mwanamke mwenye dini, kama ana mali basi utafaidika na mali yake. Kama ni mzuri basi ule uzuri wake wa maumbile utafaidika nao, na pia kama ni ukoo basi ule ukoo wake pia utafanya nini? Utafaidika nao, kwa sababu yeye mwenyewe ana dini. Dini yake itamsukuma na kumhamasisha aweze Kufanya vizuri. Kwa hiyo Mtume akatoa maelekezo, fadhfar bidhati dini taribati yadaka, mchague mwanamke mwenye dini ili mikono yako iwe salama. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kabisa maelekezo, makatazo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kutomuoa mwanamke ambaye hana nini? Hana dini, yani kuwa mbali naye mwanamke ambaye hana dini. Mtume anasema la tankihu nisaa lihusnihinna fala'allahu yurdihinna wala limalihinna fala'allahu yutghihinna wankihuhunna liddini. Sio wewe mwanamke kwa sababu ana mali zake, uzuri wake unaweza kukupelekea baadaye kufanyika vibaya kabisa, ukadhalilika, ukafanya nini. Wala mali yake, inawezekana mali yake ikakupelekea pengine au ikampelekea yeye kufanya uovu. Lakini oweni wanawake wenye dini. Kwa hiyo ukioa mwenye dini, faida yake nini? Taribati yadaka, utakuwa salama. Kwa hiyo chagua mwanamke mwenye dini, acha kwanza kuangalia vigezo vya mali, uzuri wake. Ule uzuri wake mara nyingine inaweza kaja maneno yake, maneno wewe kwanza, wewe si nimekuonea tu, nimekufanyia tu nani tu wewe, isani tu hivi, wewe unavyojiona hivi una uwezo wa kunihudumia mwanamke kama mimi? Hebu angalia hii shepu yangu. Anataja, anaangalia ule uzuri wake. Ndio hapo wanaume wanapoamua kupiga, anaanza kuangalia shepu yako, pua yako ndio imenyooka, Ndio anaanza nayo na ngumi hapo hapo kwenye pua, ili pua ipinde, wasije watu wengine wakaona pua nzuri. Kama ni jicho anataka litoke nundu kwenye jicho, nundu ambayo itakuwa haliponi, lika hivyo hivyo tu nundu, kwa sababu tayari nini, hakuangalia dini, aliangalia uzuri wa yule mwanamke. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa kabisa maelekezo ya wazi, mwenye dini ndiyo umchague. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza kwamba mtu anapotaka kuoa basi achague wanawake au kwenye familia ambazo walud zinazaa. Yeye unakwenda kwenye ukoo unataka kuoa, lakini ukoo mzima, yani kila mwanafamilia ukoo ile na mtoto mmoja mmoja. Maana inawezekana wewe na wewe pia pengine upate au usipate. Lakini ukizia familia, bwana familia ile bwana, yaani pale bwana ukienda watoto wao bwana, akiwa na watoto wachache wanane. Yaani hapo huyo ndo ana wachache wanane. Hapo ndo pa kuingia. Lakini siku hizi tunaogopa maisha, Kwamba unajua bwana, nikiwa na watoto wengi bwana, maisha bwana itakuwa nani bwana. Kwa hiyo tumeacha nani. Kwa hiyo ndio hicho, na ndio maana siku hizi wanaume wengi, baadhi ya wanaume au baadhi ya vijana hawataki kuoa kwa maana ili wapate watoto na kizazi kiendelee. Ndio hao utakuta wanafanya nini? Wanakwenda kuwekwa na lugha zile za mtaani wanasema na nini? Lishangazi. Shangazi. Kwa nini wanakwenda kule? Anajua kabisa pale nikienda pale hakuna tena nani pale. Pale siwezi kusema nitaitwa baba. Lakini anakwenda kwa sababu ameangalia nini? Mali, kwamba mimi nikienda pale nitapata mali, nitapata maokoto pale. Basi kitonga, nitananiu. Wewe unateleza tu hivi. Teleza, lakini ujue mbele yako kuna hatari iliyokuwa kubwa kuliko huko kuteleza unapokupenda. Kwa hiyo Mtume akatoa mahimizo, akatoa hamasa kuwahamasisha watu kwamba wanapotaka kuoa basi wachague wanawake ambao wanaozaa. Sasa wanawake wanaozaa, mimi sijamuoa, najuaje kama anazaa? Zile familia zao, kwenye familia zao ukiangalia, kila ukiuliza mwenye watoto wangapi, watatu, wale bwana familia ile mwenye, yani mabinti wa familia zile, mwenye mtoto wachache, wenye watoto wachache katika wale waliolewa na watoto watano, sijui mwingine ana wanane. Hapo hapo ndio pa kwenda. Lakini hapa pale bwana kuna watoto saba wameolewa, lakini hakuna hata mmoja. Mmoja tu alibahatika kupata mtoto mmoja, wengine wote hakuna. Chagua mwanamke mwenye dini. Na yapo kabisa mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yanayoweka wazi jambo hilo aliposema, tazawwaju alwaduda alwaluda fa inni mukathirun bikum alumama yawma alqiyama, oeni wanawake alwaduda alwaduda, wenye mapenzi, wenye kuzaa, kwa sababu mimi nitajifaharisha kwa wingi wenu siku ya Kiyama. Kwa hiyo hamwezi mkawa wengi wakati hamuzaani, hamzaliani. Na watu wasipozaliana taifa linaenda kuwa nini? Linaenda kuwa tajiri. Watu wasipozaliana taifa linaenda kuwa tajiri, taifa linaenda kuwa maskini. Maana baada ya miaka kadhaa watoto watakuwa wazee, vijana watakuwa hakuna nguvu, mali, nguvu kazi itakuwa hakuna.
Lakini watu wanapozaliana, maana yake ni kwamba watu wanabadilishana, hawa wanazeeka, hawa wanakufa, hawa nani, hawa watoto nao wanakuwa wanakwenda. Ingawaje kwenye kufa hakuna kusema mtoto na mkubwa, lakini ndio hivyo. Kila mzee ukimuuliza, pamoja kwamba kufa hapendi, lakini ukimuuliza wewe na mtoto wako aanze kufa nani? Atasema bora nianze mimi ili mtoto wangu anistiri. Sio ni aanze yeye, bora nianze mimi ili mtoto wangu anistiri. Kila mzee ndio anavyopenda hivyo yani. Yaani wazee ukiwauliza nani aanze kufa kati yeye na mtoto wake, hakuna mzee atakayesema bora aanze mtoto wangu. Ukiona basi aanze mtoto wangu, basi tayari huyo mtoto mkorofi kwa wazazi wake. Kwa hiyo ukorofi wake sasa bora aanze tu, ana faida gani bwana? Kwa hiyo tumesema miongoni mwa mahimizo ni kwamba mtu achague mwanamke au wanawake ambao wanafanya nini? Wanaozaa, ili kizazi kiendelee kuwepo, ili kizazi kiendelee kuwepo. Lakini pia mtu akipata mahimizo, eti akipata mahimizo, pia Mtume ametoa mahimizo kwamba wanaume pia wanavyoa wachague wanawake ambao nini? Ni bikra. Bikra, wale wanawake ambao hawajawahi kuguswa, sababu wao wanakuwa na haja na hitajio zaidi kuliko wengineo. Kwa hiyo wachague wale wanawake ambao ni bikra. Lakini pia vile vile Mtume swalla salama amehimiza watu wafanye haraka kule kuoa, alzawaji almubakir, zile ndoa za mapema. Sio mtu anasubiri mpaka miaka 55 ndo anaanza kuoa, alafu baadaye mtoto wake, wewe mtoto wako au mjukuu wako. Suala la kupata mtoto ni jambo lingine, lakini kuoa watu waoe mapema. Ndio maana mafundisho mengi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yamekuja juu ya jambo hilo. Ama kuhusiana na swali lako, lilikuwa pengine ni somo la kesho kwa maana ya utafutaji, lakini lugha fupi tunasema kwamba kwa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanamke anachagua au hachagui? Mwanamke anaweza akachagua, lakini mwishoni kabisa mwenye maamuzi sio yeye, sio yeye mwanamke, kwa sababu wapo watu ambao wenye kupenda maslahi ya binti zao. Walii ndio anatakiwa amchagulie binti yake. Kama baba mzazi, basi baba mzazi anatakiwa ajue binti yangu anaenda kuolewa na nani. Na ndio maana hivi tumetaja sifa nne za wanawake, lakini wanaume nao wana sifa hizi mbili za kuweza kupewa mabinti, kwa maana kuozeshwa. Wana sifa mbili, yani Mtume hakuacha nani, kama msumeno vile unakata mbele na nyuma. Mtume anasema idha atakum, nyinyi mawalii nyinyi, idha atakum, akikujieni man, mtu ambaye tardhaunahu dinahu, kwanza mnaridhika, mmeiridhia dini yake, kwamba huyu kijana ana dini. Hiyo sifa ya kwanza. Sifa ya kwanza, mwanaume naye awe na nini? Na kule kwa Mtume alisema uchague mwenye nini. Kwa hiyo dini ndio itafanya muwe salama. Idha atakum man tardaunahu dina, akikujieni yule ambaye mmeridhika na dini yake, wa khuluqa, na tabia yake. Kwani inawezekana mtu mwenye dini afu akawa na tabia mbaya? Yaani kule kwa mwanamke ametaja mambo manne, imetajwa uzuri wake, sawa, imetajwa mali yake, familia yake na dini yake. Kwa mwanaume imetajwa mawili tu, dini yake na tabia yake. Tunaposema dini yake, maana yake ni kwamba yale mambo ya msingi ya dini, kwa anaswali hivi, sawa, lakini tabia yake, anaishije huyu mtu na watu wake? Tunapozungumzia tabia yake, kuna watu wengine wanasali lakini mafedhuli, anasali lakini tabia yake mbaya, mpaka baadhi ya watu wanamwambia kabisa, wewe unaswali nini? Sio unaswali nini, maana yake aache kuswali. Yaani ukisikia mtu umefanya jambo baya mtaani na wewe unajulikana mtaani kuwa unaswali, maana yake ukishakuwa unajulikana wewe unaswali, maana yake watu wote wanajua wewe una nini, una dini. Ukiona baadaye unaambiwa sasa unaswali nini, basi inabidi ujiangalie vizuri, maana yake una tabia chafu. Ndio maana wanakuuliza unaswali nini, mbona tabia zako bado ziko chafu vile vile? Kuna bwana mmoja, kuna hikaya zinasimuliwa, bwana mmoja anasema Yeye yeye alikuwa na binti. Kwa hiyo kukatokea watu wanataka kwenda kuoa. Sasa yule aliyekuwa aliyetumwa kwenda kutoa taarifa, miongoni mwa maneno aliyosema alisema hivi, bwana, huyu kijana mzuri ana swali swala tano. Yule mwenye binti akasema, mimi binti yangu kuswali anajua, simuozeshi ile ndiye akajifundishe kuswali. Nataka mtu mwenye tabia nzuri, anaswali swala tano, lakini yukoje? Maana inawezekana akiwa msikitini Muislamu, akitoka nje yani hayawani, mtu wa hovyo. Watu wanaswali lakini usiku wa manane wanatoka wanaenda kuna mabaa, wanakwenda sio wapi usiku wa manane. Ukienda akamwambia mimi sinywi pombe bwana, kisa kimekupeleka nini kule usiku wa manane? Kilichokupeleka kitu gani? Yaani wewe kwenye makasino. Hiyo tabia mbaya. Kwa hiyo maelekezo ni kwamba akikujieni mtu ambaye mmeridhia dini yake na tabia yake, vitu viwili, sifa mbili, dini yake na tabia yake, muozesheni. Sio dini yake, uzuri wake, mali yake, ukoo wake, dini yake na tabia yake, huyo muozesheni. Na Mtume anasema illa tafalu, msipofanya hivyo, takun fitnatun wa fasadun arid, kutakuwa ni fitna, mtihani na uharibifu mkubwa sana katika ulimwengu. Na saa hizi mara nyingine unakuta baadhi ya wengi katika mawalii wanapotaka kwenda binti yao kuolewa, huwa hawaangalii na wao nini, hawaangalii dini na tabia, na wao wanaangalia ahueni ya maisha ya huko wanapokwenda yukoje. Ndio hiyo binti yao anatoka, alikuwa tokea wamemlea ni hijabu vizuri, kujifunga vizuri, lakini akienda huko akikaa miezi 6, 7, 8, 9, 10, baada ya mwaka mmoja anakuja amebeba mtoto, lakini pia vile vile na nguo zile amepunguza, maana siku ya ameenda zake ya hiyo. Mara baada ya miaka miwili na hijabu katoa kabisa. Maana mwingine anatoka naye anamwambia tu, mke wangu bwana unanidhalilisha bwana. Yaani tumetoka saluni hapo, yani 120,000 hapo umetengeneza nywele, hapo unazifunga bwana kama bibi bwana. Hebu ziache wazi bwana, marafiki zangu mimi watajuaje kama nakuhudumia? Eh? Umemharibu wewe mwenyewe, umempeleka sehemu ambayo hakuna dini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwa maana ya mawali, tukisema walii jamani, ni yule ambaye anayesimamia majukumu au anayesimamia maslahi ya binti yake. Yawezekana akawa, tutakuja kuona huko mbele kote, yawezekana akawa baba yake mzazi, akawa babu yake, akawa baba yake mkubwa, baba yake mdogo, akawa nani, kaka zake. Hao tunasema ni kila mmoja kuna ile nafasi, kwa maana nani anaanza nani anashuka. Lakini tunaposema walii kwa ujumla wake ni zaidi ya watu karibu 10 na ngapi, sio naifikia, wanachukua nafasi hiyo ya nini, ya uwalii. Kwa hiyo haya au hii ndio sifa za mwanaume ambaye anataka kuoa. Kule anapokwenda kule, basi wale nao wanaotaka kuolewa binti yao waangalie sifa hizo mbili, waiangalie dini na waangalie tabia. Dini kwa maana mambo ya dini yukoje? La msingi la kwanza anaswali na mengineyo yanafuata. Tabia waangalie, pamoja na kuswali kwake anaishije? Naweza kawa anaswali lakini mdomo wenyewe kama choo, mdomo mchafu, tabia yake mbaya. Anaswali lakini kutwa nzima yeye michezo yake ni kamari tu. Anaswali lakini anajulikana kabisa huyu bwana anaswali lakini bwana huyu bwana wizi. Anaswali lakini huyu bwana sijui. Kwa hiyo tabia yake na dini yake, hivi ndio vigezo vya mwanaume anayefaa kupewa nani? Kupewa binti au kuozeshwa. Hivi ndio vigezo vya mwanaume anayefaa kuozeshwa. Wallahu a'lam.